Morrison aibua mapya Yanga. Kiungo Bernard Morrison ndani ya kikosi cha Yanga kwa sasa anapaswa kupewa dakika 15 kwa mujibu wa ushauri wa wataalam ili azidi kuwa imara. Juzi kwenye mchezo wa ligi wakati akishinda bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, kiungo huyo aliingia dakika ya 75 akichukua nafasi ya Clement Mzize. Cedric Kaze, kocha msaidizi wa Yanga, amesema kuwa bado nyota ya timu hiyo hajawafiti, lakini walilazimika kumtumia kwa kukosa washambuliaji. Na nukuu alichokizungumza: Morrison bado haipo fiti, hawezi kucheza dakika nyingi kwa kuwa anapaswa kucheza kama dakika 15 ama 13 ili azidi kuwa imara. Tunadhani kwamba kwa wakati ujao atarejea kuwa bora zaidi. Sababu ya kumpa nafasi ya kucheza, hatukuwa na mshambuliaji mwingine kwenye benchi, hakuwepo Fiston Mayele, Heritier Makambo, hilo linatufanya tuwe na kazi kwenye upande wa ushambuliaji, alisema Cedric Kaze. Ndani ya Yanga Morrison ikacheza mechi 7 akiyeyusha dakika 297, amefunga mabao mawili na pasi moja ya bao. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Phiri anataka mabao 20 Simba. Mshambuliaji wa Simba Mzambia Moses Phiri amesema atajiona mwenye furaha kama atafikisha mabao 20 katika ligi kuu bara msimu huu 2022-23. Jeuri ya mshambuliaji huyo imekuja mara baada ya kufikisha mabao 10 sawa na Mkongomani Fiston Mayele wa Yanga, wawili hao ndio vinara. Phiri alifikisha idadi hiyo ya mabao katika mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union uliochezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, ambapo alifunga mabao mawili kwenye ushindi wa mabao 3-0. Akizungumza na Sport Extra, Phiri alisema haitakuwa rahisi kwake kufikisha idadi hiyo ya mabao bila ya kupata ushirikiano mzuri kutoka kwa wachezaji wenzake na benchi la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu Juma Mgunda. Aliongeza kuwa yeye atafunga kwa ajili ya kuipa matokeo mazuri timu yake, lakini kama ikitokea atatoa ufungaji bora basi atashukuru. Na nukuu alichokizungumza: sitakuwa na furaha kama nisipofikisha mabao 20, ukiwa ni msimu wangu wa kwanza ndani ya Simba. Malengo yangu ni kufunga mabao hayo. Hivyo basi nina kibarua kigumu cha kufikisha idadi hiyo ya mabao. Kikubwa ninachokifanya ni kutimiza malengo yangu niliyojiwekea. Nikiwa kama mshambuliaji nitahakikisha ninatumia vyema kila nafasi nitakayoipata kufunga mabao, pia kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzangu, alisema Moses Phiri. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.